Yaani wewe mwenzio anakupenda. Unajua unachomfanyia sio kitu kizuri. Usiwe unamfanyia hivyo mwenzako. Unajua mwenzio anakupenda sana.
Inantosha, ananichanganya. Inantosha, ananichanganya. Inantosha. Oh. Naogopa kwake limebaki jina, naogopa mwanga ushazima, naogopa eh, eh, naogopa.
We mzee, umenitia kitu gani? Kama kodi yako nimekupa, hela ya maji nimetoa, ya umeme nimetoa, he, shida
Waswahili husema sikiliza neno, usikatae wito.
kwa maneno yako wewe.
Tifa ni mtoto uliyeumbika. Tifa mtoto mzuri. Hapa upo na baba mwenye nyumba. Shida yako nini? Unabwabwaja maneno mengi, kodi kodi kodi. Naweza nikakurudishia kodi yako.
We mzee, ongea uchoniitia, unanipotezea muda wangu.
Nataka nikwambie kitu kimoja Tifa. Nimekupa kwanza sifa yako. Ni mtoto uliyeumbika. Sura yako marhaba. Mahabuba mtoto, nikupe nini humu ndani mimi nikikuangalia Tifa nasuzika na wapangaji wangu wote, katika wote wapangaji wangu mimi nakuona wewe. Unanielewa? Sasa sikiliza nikwambie Tifa. Huo ubora na uzuri wako nataka uje hapa. Sheti na mimi mzee mzima, mimi unaniita mzee, lakini mimi nakukatalia Tifa, mimi sio mzee. Mapigo yangu mabaya.
Kwa sugar daddy.
Napiga mapigo ya sugar daddy nini? Mimi bonge la mtu yani, nakufanyia kitu ambacho wewe amazing, unakuja kujikuta wewe uko fresh yani, hata ukitoka utaona wale wanakuja kuja wale wanakusumbua wale utawaona hawafai.
Kawa kutulia mzee, kawa kutulia kabisa. Simesikia jogoo hapa ndi mtungi wewe.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Asema ulipo na kama hivyo nakuja.
Ingia ucheze. Wewe mwenyewe ngoma hiyo unatakiwa icheze sasa. Nafasi ndio hii umeipata. Tumia. Wewe bibi wewe, vipi wewe? Wewe unasikia kusikia kwa watu kama jana nataka wewe kukuzibia riziki ili wewe usipate. Ndio ucheze mwenyewe. Tifa mtoto mzuri hakika.
Yaani mzee wa hovyo wewe, una haya wewe.
Sasa uhovi wangu uko wapi Tifa?
Unakaza kutumaiza tu humu ndani humu.
Umeshanisikia nimefanya mtoto mdogo ambaye ana miezi mitatu.
Mimi kipofu eh? Sioni eh?
Tifa, mimi natafuta wanawake wazuri kama wewe. Na wewe katika wale miongoni wale wazuri mimi nimekuona upo.
Aya wewe una wazuri wangapi?
Wewe wa kwanza.
Wa kwanza mimi, mwingine?
Ndio. Ah, sina. Kwa muda huu mimi na wewe. Tifa, nini bana, mbona unasumbua mahakama hii?
Yaani hautaki kuongea chochote kuhusu mimi au hujanipenda? Eh? Ongea basi chochote kuhusu mimi na kusikiliza.
Unajua ni mrembo sana. Nilivyokuona tu hapa moyo wangu pia umepasuka.
Muongo, muongo bwana. Sasa kwa nini ulichukua ya namba hizo?
Unajua kwamba huenda yeye alikuwa daraja la mimi kukutana na wewe.
Kweli? Amna, unanidanganya. Usinidanganye.
Hebu niangalie.
Aya, nikuulize swali. Mimi na Zulfa nani mzuri? Sasa kwa unacheka?
Unajua hapa nipo na nani saizi?
Mtu ambaye nipo naye hapa ndo mzuri katika maisha yangu.
Bwana.
Hebu tulia bwana.
Ah, niambie.
Okay, chumba atakupa bure.
Kweli.
Yaani utakaa bure mpaka mwisho wako, yani usijali.
Hey, mimi huyo mwaka wangu.
Naomba tu kitu kimoja ambacho nataka nikwambie kitu kimoja. Sipendi mdomo mdomo. Ukakaa sijui umekaa na mashoga zako pale unawaelekeza wapangaji wangu wapo wengi ndani huko. Wewe siri iwe ya kwako na mimi.
Basi wewe muongo, wewe muongo. Unataka kunidanganya.
Uongo wangu? Eh.
Au huo mdomo vipi? Kwa mimi nakutambulisha mtu wangu. Kwa mwenye nyumba mimi mchumba wangu mtu wangu.
Mimi kunitambulisha nitambulisha tu baba mwenye nyumba.
Ili iweje?
Najua wataumia roho kwa kuona Tifa tunavyoenda mimi na wewe na mahaba na ukupa, lakini wasijue kama mimi na wewe ni mapenzi.
Umesema mimi si unanipenda? Au umesemaje? Si unanipenda?
Sasa Tifa, wewe ndio jitangaze, si ndio?
Shida nini? Lazima nijitangaze.
Hilo tena itakuwa sio vizuri.
Penzi jipa natangaza hadharani kila mtu alijue. Hata kama mpaka niibie.
Hayo matangazo unaweza ukajitangaza, lakini sasa yanaweza kasa sana vile ulivyosikia kwamba mimi jogoo hapa ndi mlima.
Nitangaze.
Ila usijali.
Kumbe basi inawezekana ni kweli.
Tifa nakupenda.
Kweli.
Kweli nakupenda mpenzi, usijali. Nakupenda Tifa. Wewe mtoto wewe.
Unasemaje?
Tifa, si ushaongea tayari.
Kwa hiyo umenani kuna nini?
Twende ndani hapa mchoro, watu wanatuchora hapa namna gani? Alafu tumesimama karibu na choo rafiki yangu. Wewe mtoto wa thamani nikuweke hapa kweli?
Sasa kwa kutulia na masharti yangu na mambo yangu na jambo langu la kwanza, kodi upo, si unanitaka?
Ndio. Niambie.
Si unanipenda?
Ndio. Ndio.
Si ushanitongoza?
Ndio.
Sasa subiri, kaa kutulia. Cha kwanza kodi silipi. Sawa. Umeme sihusiki. Hivi unaniona vile kuvaa eh? Unaniona eh? Unaniona? Sio niangalia hivi, unaniona? Nitazame niangalie.
Mtoto Pacome, nimeona.
Sina baya. Sasa. Si unanitaka eh?
Wewe,
Yaani ukitimiza kila kitu unachokitaka mimi hapa tunaendana.
Tifa, ukiamua kuwaoga maji sharti uvue nguo. Mimi nimeshavua nguo, twende bwana. Twende ndani.
Subiri, subiri. Na chingine nimesahau.
Utakumbuka ndani basi.
Unaacha mara uache.
Hilo tutaliongelea ndani Tifa. Mambo gani ya kuongea hapa barabarani?
Unajua mimi mkorofi ujue, mimi mkorofi, unanijua.
Sawa, kama utasimama na ngumi mimi niko sahihi.
Unanijua. Unanijua.
Basi hapa tusipigane.
Mimi ya mwisho dakika hii, dakika moja.
Tusipigane ngumi. Basi kama yameisha twende sasa, twende.
Sema. Sasa mbona unapiga unakaa kimya? Wanaume wengine bwana. Wewe umekosa kazi za kufanya? Unataka nikuajiri au? Kuna nini umesahau labda nikuletee? Hebu piga, ongea
Unamsikia demu?
Kwa nani?
shida yako. Kati simu. Mimi nina kazi nyingi za kufanya sasa hivi. Watu tunataka tukabebike zetu huko, wanaanza kupiga piga simu.
Hizo habari za kumwambia bi mkubwa wako mimi kunipigia simu ongea na mimi sitaki hizo habari. Alafu kuwatuma tuma watu waje kunitafuta mimi sitaki, nitakuja nikuzibua wewe na bi mkubwa wako. Nadhani utakuwa umenielewa. Si mind ya mambo.
Hivi wewe ndio kuniambia maneno sasa hivi? Unaweza yani unapata wapi ujasiri wa kuniambia hayo maneno baada ya vitu vyote nilivyokufanyia? Kweli wewe ndio unaniambia hayo maneno?
Kwani hujaona wanaume wengine? Yupo mwanangu mwenyewe hapa ana demu, yani mwenyewe ukimbariki shega tu.
Dadi pia wewe ndio kuniambia hayo maneno kweli? Leo hii wewe ndio kuniambia hayo maneno?
Oa nisikilize. Hadi mshua mwenyewe kashapata hizi taarifa. Mimi si mind, yani huo ndio ukweli ninakwambia. Sitaki kusikia chochote. Mimi na wewe basi. Wewe baki na maisha yako hivyo tu.
Kweli. Sawa, nashukuru.
Alafu nisikilize. Yaani ukikutana na mimi nikimbia yani. Yaani mimi na wewe ni shari.
Sawa, hamna shida. Kwanza hata mimi pia sikuhitaji wala sikutaki, ndio shari shari.
Alafu hizo habari za kujisifusifu bwanangu Daddy P, una haki ya kuwa na mimi wewe?
Wala ukinikuta njiani napita usinisalimie. Kwanza mimi nimekwambia nina shida kuwa na wewe.
Tafuta mabwana wengine kuachana na mimi.
Na nimejitangaza kwa nani kwamba nina shida ya kuwa na wewe? Sina shida ya kuwa na mtu kama wewe. Mimi napeleka wapi hicho kipara bwana? Ah.
Hivyo tu, yani usije ukanizoea yani kuanzia leo.
Poa, hamna shida.
Baridi. Wanawake wengine miayusho kweli, kwani lazima kuwa na mimi?
Maana nina kidumu alafu kimejaa, si unajua?
Sikia mwanangu, mwenye nyumba anafoka sana.
Ah, wewe na yeye kila siku nakukatazaga, achana habari za mwenye nyumba. Wewe mwenye nyumba inamhusu nini? Yeye siangalie kodi.
Ukisema hivyo mwenye nyumba anamuhusu, ni hiyo ni nyumba yake sawa, na mimi natoa pale kodi. Sasa sababu ni mwanangu, mimi sitaka pale, mimi nitakuachia ghetto, lakini mimi nikifika pale mimi nakubwaga.
Baridi wewe ni bwage tu, mimi mwenyewe ndo ninachotaka, sasa nataka ukae uangalie mimi nafanya nini.
Sio nenda na wewe pale, mimi nakuhusu. Unapajua ghetto nakupa ufunguo hapo, unafika pale nini? Wewe mwenyewe atapokuuliza maswali utajibu unavyojua. Mimi sitaki lawama baadaye nikirudi, maana anaanza kugomeza gomeza, mimi sitaki, nishachoka.
Oa, wewe usiogope, mimi mwenyewe yani mwenye nyumba wako mwenyewe kuna ukichana mzibua makofi, yani hivyo tunaishi kibabe.
Ah, sasa mambo gani sasa hayo sio?
Tuondoke basi. Ah, bali nakutania bwana.
Afu wewe mnyeusho kweli mwanangu.
Nakutania, twende tuondoke bwana.
Wa vipi? Hauna hata 500 mwanangu hapa.
Ah, utapewa wewe, twende kwanza nipeleke.
Wewe ni gay kama mwanangu basi.
Ah, babu naye vipi? Nimekwambia nitakupa sio 500 tu.
Ah, sema mwanangu sasa unauma. Unauma sana mwanangu.
Wewe tuondoke, waachana na utani wako.
Don't worry. Don't worry. Because unajua miaka ya nyuma. Tena mshukuru Mungu sasa hivi kidogo nimepoa poa kidogo, si kidogo nimekuwa mweusi mweusi. Kipindi kile nilikuwa nazaliwa Marekani. Kwa mtoto mweupe.
Ulikuwa white
Ah. Yaani usiulize. Yaani kwa kama mzungu yani ungeniona hapa sasa ningesema oh my God. Oh, mzungu.
kweli?
Mamangu, mimi nakwambia hatari. Kwanza babangu mimi ni mzungu. Mamangu mimi ndo Mtanzania. Sasa mimi nimezaliwa kule uzunguni kabisa, kule kwa Ulaya kabisa kule. Malkia Elizabeth. Yaani Malkia Elizabeth kwa namuona kabisa hivi anatoka.
Huyu huyu Elizabeth, huyu huyu.
Hapita ambia huyu huyu ambaye afariki juzi. Naambia hi Elizabeth, anambia hi Kapanya, how are you? I'm fine. Mimi huyo. Eh. Hivi usema jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sonia.
Sonia. Haki ya Mungu.
Yeah.
Apia.
Haki ya Mungu naitwa Sonia.
Ah, jamani jamani. Ndio jina umepewa na wazazi wako, umepewa na malaika wa mbinguni mama.
Wamenipa wazazi wangu.
Wazazi wako.
Kwani vipi?
Ah, si wanajua kuchagua. Baba yako mama yako tunajua kuchagua. Kabisa.
Sawa, nashukuru.
Sasa nikwambie kitu. Unajua ni mtoto mzuri sana. Yaani umeumbwa, umeumbika, yani baka kila kitu. Mara yangu ya kwanza tunakuona. Na nakuona mtoto hivi, yaani kifua cha uzazi kinacheza. Nikasema Yesu na Maria jamani, mimi mtoto tu nitakunya moyo. Kwa uzuri wako mama.
Kweli.
Jamani. Ai, si unavyosema kweli afu unaona unanichanganya mwenzio.
Naogopa.
Sema nini mwanangu? Shuka ndio hiyo hapo. Sema sinajua tena macho ya watu hapa. Inabidi uwe makini kama nilivyokuambia, mwenye nyumba hataki.
Haina noma mwanangu, usijali, mimi nitakuwa makini kwa sababu naelewa nini ninachokifanya.
Sema nini mwanangu mwenyewe sinajua hata collab sinafika tu mwanangu.
Acha mambo hayo bwana. Vipi wewe unaona fikiri malaya huyu nini?
Ah,
Acha hayo mambo. Wewe kausha.
mbona mimi ghetto nimekupa mwanangu. Alafu ni mwanangu sana, usinitupe.
Oa sikiliza, tusingiliane kama hivyo au vipi? Wewe kama umenibariki wewe nibariki. Sema masuala mtungo nitakutafutia demu fulani, mkurumbembe fulani, tandika wote watatu, unajua.
Ah. Sasa sikia.
Keki basi.
Hata maelekezo hata nikachukua hata mafegi hapo mwanangu na nidondosha mwanangu kweli. Shuka nimefua muda si mrefu kweli.
Asema
Sasa unajilamba sana.
oa. Si unajua lazima tujiweke smart. Sema fresh wewe.
Unajua tena.
Haina noma.
Fresh. Sasa au ni game mwanangu kidogo na.
Oa sawa. Ah, acha moyo ngoa babu vipi? Anichelewesha.
Mama.
Marahaba, mbona umekasirika hivi?
Mama, uliniahidi nini? Uliniahidi nini? Mama, si uliniambia utaongea na Daddy P wewe?
Nimempigia, nimeongea naye vizuri, nimemwambia kwamba aje hapa nyumbani tuongee.
Hey, mama we, mama.
Hujaongea naye, hujafanya chochote. Mimi nampigia hapokei simu zangu, hajibu message, ananitukana, anasema sijui namtumia watu, sielewi. Mimi mama, uliniahidi nini na unafanya nini?
Mwanangu nimempigia na akaniambia kama atakuja, ngoja nimpigie tena hapa mbele yako.
Ah, mpigie. Aya, unaona.
Simu iko bize.
Sasa mami nifanye nini? Lakini kumbuka uliniahidi mama.
Sawa, nilikuahidi, lakini sasa kama mtu mwenyewe apokee tufanyeje? Kama mtu mwenyewe sasa hivi apokee, sijui simu napiga iko bize.
Wewe ulisema hata kumfuata utamfuata.
Sasa tena limeshakuwa elelezo. Yaani kama mimi ndo mpenzi wako sasa, au labda kama mimi ndo nimemwambia huyo nani ige.
Mama sio hivyo, lakini kumbuka wewe uliniahidi ukaniambia kabisa nitaongea naye sijui nini nini. Aya, ona mambo yanavyozidi kuwa mabaya, hali inazidi kuwa mbaya mama.
Nisikilize Samira, nisikilize. Nimeongea naye na akaniambia atakuja. Sasa mimi nimemsubiria, kama sikumuona sasa mimi nifanye nini? Nampigia simu sasa hivi iko bize.
Sasa haya tunafanya nini?
Tunaenda. Twende.
Twende. Haya twende. Uko pona unaenda wapi?
Mimi sitaki kunieleleza hivyo, utasema mimi ndo mpenzi wako bwana.
Ah bana mama, wewe una nini?
Au mimi ndo kama nilikutuma umerudi tena kwako, umemtaka wewe mwenyewe, si ndo umerudi kwako?
Haya twende basi, acha kuongea tu.
Twende na njia hiyo hiyo ulikotokea huko.
Huku huku.
Kokote tupite.
Haya twende.
Mimi sitaki kuelelezwa hivyo bwana. Unanieleleza utasema mimi ndo nilikwambia urudi kule. Tupite huko huko huko. Huko.
Mama, lakini unanisumbua naye. Wewe mimi nakwambia hata unini, mimi unielewi si uni ah.
Pole nimechelewa.
Ah, usijali.
Ah, hapa ndo unapokaa?
Bila shaka hapa ndo nyumbani kwetu. Karibu.
Asante. Sasa vile nilivyokuambia nitakutafuta vile. Swali langu lilikuwa linahusu Samira amenipa malalamiko. Ndio umemfanyia nini mwenzio?
Hemu achana naye bwana huyo. Huyo Samira achana naye. Sawa. Wala sikumize kichwa, afu na yeye hanaga dogo yani. Yaani yeye siri zetu sisi anakuja kukwambia wewe. Wewe ilikuwa inakuhusu nini?
Hamna, ameniambia tu kama rafiki yake. Kwa hiyo wewe unadhani kwamba umekasirika au unadhani aliniambia kwa mabaya? Yaani wewe mwenzio anakupenda. Unajua unachomfanyia sio kitu kizuri. Usiwe unamfanyia hivyo mwenzako. Unajua mwenzio anakupenda sana. Ah, vipi lakini? Eh? Oh. Niache, niache. Niache bwana.
One day nilivyomfuata nami alinipa namba, angejua navyofanya moyo wangu unavojazana, yani vile vile nilivyompenda yeye hakuona, ama ndo ziko kubeba kwa tenga, yani locha ruhusa, ruhusa, eh. Leo tamwona na huyu na kesho tamwona na yule na andoniagiacha huruma ah, inantosha ananichanganya, inantosha ananichanganya, inantosha oh. Naogopa kwake limebaki jina, naogopa mwanga ushazima, naogopa ameuchiti ameukatili moyo wangu, naogopa Ndi